Bwana, kuelekea kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ni moja kati ya michezo ambayo inapigwa hii leo majira ya jioni saa 12:30. Bwana, kuelekea kwenye mchezo huo bwana, kuna baadhi ya wachezaji ndani ya klabu ya Yanga wanakwenda kukosekana hii leo kwenye mchezo huo. Tunafahamu kabla ya mchezo huu, mchezo wa Yanga dhidi ya Al Hilal, kuna baadhi ya wachezaji ambao walikosekana akiwemo Khalid Aucho ambaye aliumia akiwa na timu yake ya taifa, lakini pia Clement Mzize pia ambaye aliumia pia akiwa na timu yake ya taifa, lakini Jean Othos Baleke pia alikosekana kwenye mchezo ule. Sasa kuelekea kwenye mchezo huu pia wa Yanga dhidi ya Namungo, bwana, baadhi ya wachezaji wanakwenda kukosekana akiwemo Khalid Aucho ambaye bado anaendelea kuuguza majeraha yake licha ya baadhi ya picha zikimuonyesha akiendelea kufanya mazoezi, lakini bado hajarejea kwenye ubora wake. Sasa kiachana na Khalid Aucho, Ibra Bacca, moja kati ya mabeki kisiki, licha ya kuwepo kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal ya Sudan, yeye pia anakwenda kukosekana hii leo. Si kwamba anakosekana kwa sababu ni majeruhi, lakini anakosekana kwa sababu anatumikia kadi nyekundu ambaye kama unakumbuka alipata dhidi ya Azam FC, na mchezo wa kwanza ambao alianza kutumikia kadi ni mchezo dhidi ya Tabora ambao walipoteza goli 3-1, na huu mchezo unakuwa ni wa pili akiutumikia. Kwa baada ya mchezo huu basi mchezo utakaofuata pia atatumikia. Baada ya ule mchezo basi atakuwa anaruhusiwa sasa kuweza kukipiga. Kwa hiyo Ibra Bacca pia yeye anakosekana kwenye mchezo wa hii leo. Lakini mchezaji mwingine ni Clement Mzize, yeye pia alikosekana kwenye mchezo wa Al Hilal na bado pia anaendelea kukosekana kutokana na majeruhi pengine ambayo bado anaendelea kuyauguza ndani ya kikosi hicho. Lakini taarifa njema ni kwamba Jean Othos Baleke, yeye ambaye hakuonekana kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal, yeye ameonekana kuungana na timu na ameonekana kutrain na timu. Kwa hiyo good news ni kwamba Jean Othos Baleke anaweza kuwa mmoja kati ya wachezaji ambao huenda wakaonekana kwenye mchezo dhidi ya Namungo. Kwa hiyo kocha Ramovic pengine huenda tukashuhudia rotation pale mbele baada ya kuanza na Prince Dube akaanza na Jean Othos Baleke. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa nzuri ambayo pengine wanayanga wanaweza kuwa wanaifurahia, kwa sababu tunafahamu kwamba kwenye mchezo wa Al Hilal Jean Othos Baleke hakuwa hata kwenye benchi pia. Kwa hiyo leo huenda tukamshuhudia. Chadrack Boka yeye pia ni moja kati ya wachezaji ambao huenda pia akakosekana hii leo, kwa sababu taarifa za yeye kuwa tayari yuko tayari kwa ajili ya mchezo bado hazijatolewa na klabu ya Yanga. Kwa hiyo Chadrack Boka yeye pia ni moja kati ya wachezaji ambao huenda akaukosa mchezo wa hii leo. Bwana, mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo ni moja kati ya michezo ambayo Yanga wanatakiwa kushinda ili kurejesha matumaini ya baadhi ya mashabiki wa Yanga ambayo ni kama amefifia hivi baada ya matokeo ambayo wameyapata, matokeo matatu mfululizo. Mchezo wa kwanza dhidi ya Azam akipoteza goli 1-0, mchezo wa pili dhidi ya Dodoma akipoteza goli 3-1, na mchezo wa tatu wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal wakipoteza goli 2-0. Kwa hiyo ni moja kati ya matokeo ambayo yamewachanganya sana mashabiki wa Yanga, ambayo pengine matarajio makubwa ama imani yao kubwa ili irejee, ili pengine kushusha pressure ya hayo matokeo ambayo wanayapata ni Yanga kuweza kupata matokeo ya leo. Lakini pia tuliona kocha Ramovic akisema kwamba wanatambua umuhimu wa mchezo na wanakwenda kufanya vizuri. Lakini pia kwa upande wa Dennis Nkane ambaye aliwakilisha wachezaji kuelekea kwenye mchezo huu, wakizungumza na waandishi wa habari, alizungumza pia nao wanatamani sana kushinda huo mchezo ili kurejesha imani kwa mashabiki, na akawashukuru baadhi ya mashabiki ambao wamefunga safari kutoka kwenye mikoa yao na kuelekea huko Ruangwa Lindi kwa ajili ya mchezo huo. Tunafahamu unaambiwa ni takribani haisi 7 ambazo tayari zimeshakwisha kuingia huko Ruangwa za mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wametoka kwenye mikoa mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuisupport timu yao. Kwa hiyo bado mashabiki wana imani na timu yao, bado mashabiki wana imani na kikosi chao, na ndio maana wamelundikana kwa wingi kuelekea huko Ruangwa Lindi kwa ajili ya kushuhudia mchezo huo. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezo ambao kwa upande wa klabu ya Yanga ni mchezo muhimu sana, ni mchezo ambao Wanatakiwa kushinda ili kuweza kurejesha imani ya mashabiki ambayo ni kama imeanza kufifia fifia hivi kwenye baadhi ya matokeo ambayo wameweza kuyapata. Lakini kubwa zaidi ni baadhi ya wachezaji ambao wanakwenda kukosekana. Swali ambalo unaweza ukajiuliza kwamba pengine baada ya kukosekana kwa wale wachezaji ambao hawakucheza dhidi ya Al Hilal, na ukitazama ni wale wale ambao wanaenda kukosekana isipokuwa Jean Othos Baleke ambaye yeye anaonekana huenda akatumika hii leo. Lakini pia ukitazama Jean Othos Baleke sio mchezaji ambaye amekuwa akitumika mara nyingi sana kwenye kikosi. Kwa hiyo unaweza kusema ni wale wale ambao wanakosekana. Je, unadhani pengine pengo linaweza ikawa pale pale ama pengine Yanga wataingia na plani gani pasipokuwa na hao wachezaji ambao pia waliweza kukosekana? Na baadhi ya watu walizungumza kwamba pengine kukosekana kwa hao wachezaji ni moja kati ya sababu ambayo ilipelekea Yanga kuweza kufungwa. Na unadhani Ramovic pengine ataingia na kikosi gani? Kwa sababu tunafahamu mara baada ya kukosekana kwa Khalid Aucho, wengi sana walifikiri kwamba pengine kocha Gamondi kwenye kocha Ramovic tumemzoea Gamondi kwa bado hajaanza kutoka kwenye midomo ya watu, kwa hiyo tutatuia radhi. Kocha Ramovic wengi walifikiri kwamba kwenye mchezo wa Al Hilal pengine angeanza na Jonas Gerard Mkude ama Sure Boy, lakini kwenye mchezo ule aliweza kuanza na Mudathir Yahya kwenye eneo la katikati pamoja na Duke Abuya. Moja kati ya vitu ambavyo pengine baadhi ya mashabiki walishangaa kwamba kwa nini amemwanzisha huyu, amemwanzisha Mudathiri badala ya Sure Boy ama badala ya Jonas Gerard Mkude. Na unadhani leo kocha Ramovic ataingia na aina gani ya wachezaji pale eneo la katikati kwa kuendelea kukosekana kwa Khalid Aucho? Kwa ni moja pia kati ya maswali ambayo unaweza kujiuliza, au pengine kurejea kwa Jean Othos Baleke baada ya Prince Dube kuweza kutokufanya vizuri kwenye mchezo uliopita dhidi ya Al Hilal. Unadhani anaweza kaanza na Jean Othos Baleke? Na akianza na Jean Othos Baleke pengine ungetamani aanze na nani? Kwa sababu tunafahamu kwa sasa ukimtoa Clement Mzize ambaye huwa ni mchezaji ambaye anaweza kuofa vitu viwili kama winga lakini pia kama mshambuliaji, ni nani mwingine pengine anaweza kukuofa hivyo vitu? Kwa ni moja kati ya maswali pia unaweza kuwa unajiuliza kuelekea kwenye mchezo wa leo dhidi ya Namungo. Moja kati ya mchezo mgumu sana, moja kati ya mchezo ambao pia hata Namungo wanatamani kushinda ili pengine kuweza kujiweka vizuri kwenye msimamo. Lakini pia tunafahamu Yanga ni kama mchezo wanaohitaji zaidi kwanza kurejesha imani ya mashabiki ambayo ni kama imeanza kupotea kabisa kabisa, kwa sababu kukutana na mashabiki huko kila mmoja anazungumza la kwake. Kuna mashabiki ambao wengine wanaamini kabisa kwamba Yanga na kikosi imara na bora, ni upepo tu ambao wanaupitia. Wengine wanaamini kwamba pengine kuondoka kwa Gamondi ndio kunafanya yote haya. Wengine wanaamini kwamba baadhi ya wachezaji ndani ya klabu ya Yanga wamekuwa hawana fitness ya kutosha, kama ambavyo alizungumza Ramovic kwamba wachezaji wa Yanga hawana fitness ya kucheza dakika zote 90. Kwa hiyo ni maswali yamejaa, maswali mengi yamejaa vichwani mwa mashabiki wa Yanga kuelekea kwenye mchezo wa hii leo. Lakini ukitazama ni Yanga wanaohitaji mchezo kwa 100% kwa sababu ya aina ya matokeo ambayo wameweza kuyapata. Kwa hiyo tusubiri na kuona, lakini kubwa zaidi ni hawa wachezaji ambao wanakwenda kukosekana, Ibra Bacca, Khalid Aucho pamoja na Clement Mzize. Niambie pia kwenye comment section hapo chini, unadhani kuendelea kukosekana kwa hawa wachezaji pengine kunaweza kukatoa room kama nafasi ya Yanga pengine kuweza kufanya vibaya kwenye huu mchezo kutokana na kukosekana kwa wachezaji? Na je, kwa aina ya wachezaji wa Yanga walioko ndani ya kikosi, unadhani kocha Ramovic aanze na wachezaji wapi pengine ili kuweza kuondoa pengine hiki ambacho kinaendelea kuzungumzwa kwamba kukosekana kwa wachezaji kunaweza kukaiathiri Yanga? Dondosha komenti yako hapo tuweze kuona kile ambacho tunakizungumza.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.